Good morning, good morning wherever you are. Najua ni morning kwako na wengine ni usiku na hata wengine maybe ni midday. Hapa kwetu ni good morning na ni saa 1 asubuhi. Na nashukuru Mungu kwa uwepo wake na kuamka vizuri, pia hiyo ni maurana. Na tunasema siku zote asante Mungu kwa kuamka vyema na pia kwa kuwa anatupenda Mungu wetu. Tunapoondoka, tunapoingia ni Mungu. Na tunapoketi ni Mungu, tunaposimama ni Mungu. Na unaporudi nyumbani kwa familia yako ni Mungu. Sasa hivi nilitazama ile video ya Jared. Anaitwa Jared. Oh my God. Yani my heart was bleeding. Like how I saw him. Yani nilimuona vile alikuwa ana yani I could not even understand. Yani ni ofisa mwenye nguvu, ofisa mwenye anajituma, lakini wakati alipigiwa simu hakujua anaoenda kukutana nayo. Wakati mwingine tuwe tunashukuru Mungu, maanake haujui mahali unapoenda, unapoitwa kwa simu, ama mahali unapoelekea ni wapi. Kwa kweli aliingia akiwa kabisa kabisa amejitolea kumsaidia Senior David. Lakini naye shetani kweli ni mjanja, lakini atashindwa. Msiwe na wasiwasi. Kuna kitu moja mimi naamini, kwa Mungu hakunaga aibu na kwa Mungu hakunaga chochote kisichowezekana. Yani wamemchukua tu mpaka wanamuundress. Saa zingine mtu anaweza akajiuliza, kwani hao watu wana nguvu gani? Kuna nguvu za Mungu na nguvu za shetani. Nguvu za giza hazina mamlaka kwa nguvu za Mungu ambazo zinamwangaza. Tutaendelea kumwombea Gerard na familia yake, manake niliona ako na familia, ana watoto. Na wakati imagine mtu ameanza kukuthreaten, anaenda kuchukua bibi yako na watoto. Hapo hivyo wame kukumbasa na madawa, hauwezi ukajielewa. Hiyo ni mambo ingine hata mtu hawezi akaelewa ni wapi ama vipi unaweza ukasaidia. Nimemuona hapo hivyo anatazama David, anauliza sasa nikusaidiaje? Mwenyewe amefungwa mikono, mwenyewe hawezi akajisaidia ama asaidie Senior David. Lakini tumuombee hata mahali walipompeleka aweze kutoka akiwa tena salama. Kama Senior David ametoka akiwa salama na mkamsikia jana akiongea kwa sauti pale kwa Apostle Joshua. Kwa kweli Mungu ni wa maajabu. Mungu ni wa maajabu sana. Kama Senior David amekula hizo madawa ambazo walimpea, niliwaambia watakula poison, wadungwe hizo mashindano za poison, lakini Mungu atasibadilisha sikuwe sweet lemonade, atabadilisha hiyo sumu ikue chakula cha uzima. Hawa magaidi lazima wataisha soon and so soon. Magaidi wataisha. Magaidi hawana nguvu mbele za Mungu. Niliwaambia na nikawaambia chorea no more. Nani alijua? Niliwaambia mtajua as time go. Now Cholea anatajika wapi sasa? Niliwaambia he's no more. Ni maspiriti ambazo zina live, ndio zinaishi maspirit za Cholea. Now look at God. Saa zingine msiwe watu wa kujaji mafani wangu. Na walombo tof sana, nawapenda sana. Nikiwaambia kitu, I am a spiritual woman. Vitu huwa zinatendeka. Niliwaambia he's no more. He's deadly kaput. Yeye ni mkufi. Now muangalie mwenye sasa ako ni Bravo. Hata Bravo ataisha soon and so soon. Wacha hizo masko zake mnamuona akiwa nazo, sitaisha tena, sitaisha tena kabisa. Watu wengine mtasikia wakianza kumrudia Mungu kwa sababu wamefunikiwa na nguvu za giza. Watamrudia Mungu.
Magaidi wote mnaowaona hawajielewi. Madawa ambazo wanazotumia na madawa ambazo wanatumia kwa watu wengine ili kuwageuza katika ulimwengu wa giza sitaisha, na Mungu ataendelea kuitwa Mungu. So Mungu awabariki sana, tuendelee kuwaombea, maanake hii si kitu rahisi sana. Ni mambo ambaye yako na uzito mkubwa sana, mambo ambaye kama serikali yenyewe ina watch, hata mtu hawezi akaelewa. Niliwaambia haya mambo vile vile wanavyokumbasa watu innocent, wanaanza kutumikia shetani kwa njia ile. Hivyo hivyo hata serikali wameifunga macho. Ndio maana serikali haioni mambo kama haya na haioni mahalifu kama haya. Kwa hivyo tu ni kuomba watu wangu, unapoamka, unapolala, unapotembea, unapoketi, omba Mungu akulinde na akulindie mpaka familia yako yote. Barikiweni sana. Maombi ndio kinga letu, na hiyo ndio kila kitu chetu.